Vizuri. Asanteni waheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 123 kifungu kidogo cha 3A na B ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kutoa taarifa kuwa bunge lako lilikaa kama kamati ya matumizi limekamilisha kazi yake. Naomba kwamba taarifa ya kamati ya matumizi ikubaliwe na Bunge. Naomba kutoa hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa wabunge, sasa nitawahoji wanaokubali makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 2023/24 kwa wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki waseme ndio. Ambao hawakubali waseme sio. Wote wamekubali. Asanteni sana, asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa natangaza rasmi kwamba bajeti hii ya wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imepitishwa na bunge hili. Kwa hiyo tuwapongeze sana wote ambao wameshiriki kwa njia moja ama nyingine katika kuandaa hadi kuchangia na kufikia hapa tulipofikia. Lakini kipekee nishukuru kamati ya ulinzi, mambo ya nje, ulinzi na usalama ikiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Vita Rashid Kawawa na makamu wake Mwenyekiti Vincent Mbogo pamoja na wajumbe wote kwa kazi kubwa wanayofanya hadi kufikia leo kuweza kukamilisha kazi hii. Lakini pia niwashukuru wabunge wote kwa michango yenu mizuri, nikiamini kabisa Mheshimiwa Waziri na naibu wake na timu yao nzima wamesikiliza kwa makini kabisa na michango mingi ni yenye kujenga kwa maslahi ya taifa letu. Basi na mimi niwatakie kila laheri katika kutekeleza majukumu hayo ambayo mmeyapanga, nikiamini kabisa Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi ili muweze kukamilisha kwa wakati kazi ambazo mmeahidi katika nchi yetu, hasa suala la hili la hadhi maalum kwa wananchi wetu wa diaspora wanaoishi nje ya nchi. Naamini huko waliko watakuwa na faraja kubwa, na nikiendelea kuomba Mungu kwamba jambo hilo liweze kukamilika kwa wakati ili na wao wapate haki yao inayostahiki kama wananchi wa Tanzania.